Sayyidina Umar na Sayyidina Ali katika kundi la haji waliuliza wasimame mahujaji kutoka Yaman, wakasimama. Akaambia ketini ila wabakie watu wa Wadi Hadramut. Wakaketi, waliobakia kusimama ni watu wa Wadi Hadramut. Wakaambia ketini, katika nyinyi wabakia watu kutoka Qaran, kutoka Qaran. Wakaketi wote, wakabakia waliosimama ni watu kutoka Qaran. Ambaye je, katika nyinyi watu wa Qaran kuna mtu aitwa Owais? Akamwambia nyinyi mtuuliza yule mwandawazimu wetu ambaye kwamba tumembeba tumemwacha atuchungie mizigo yetu na wanyama wetu. Asema huyo ndio tunayemtaka. Wakamwendea, walipompata ambe salamu alayka ya Uweis al-Qarni, ambaye wa alaykum assalam ya Umar ibn al-Khattab wa ya Ali ibn Abi Talib. Katika jumla ya waliomtafuta, tusitoe kisa mpaka mwisho kwa sababu wakati hatuna, eh? Katika jumla ya waliomtafuta ni haram. Walipoachana, kisa hiki kimetuka kwa wao katika maana ya haya tunayozungumza, eh? Na kimetuka pia kwa wakubwa wengine. Al-Imam Al-Ghazali ameeleza walipokuwa waachana, ambia hakuna kikao, hakuna kikao, tuzingatie sana, hakuna kikao ambacho nakitarajia kitakuwa na malipo mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kikao hiki ambacho nimeketi mimi na wewe mtu mkubwa. Yule akalia akamwambia, mimi hakuna kikao ambacho nakichelea kitakachokuwa na hasara kubwa siku ya Kiyama kuliko kikao hiki ambacho mimi nimeketi na wewe. Ambia vipi? Amwambia mimi na wewe tumeketi hapa, kila mmoja anaoyatoa ndani ya moyo wake ayatoa kwa njia mzuri zaidi, ili mwenzake aone kwamba wewe umekuwa na umekutana na profesa na wewe una PhD zako, utazungumza ovyo ovyo, si utachonga chonga maneno uyapambe, lengo ili aelewe kwamba wewe unayo. Ni ashirkul khafi, ria. Ndio Mtume akasema hupenya, yani ni nyembamba, yani ulama wakatupiga mfano ashirkul khafi ni nyembamba kuliko uzi inavyopenya katika tundu ya sindano.